Toshe. Neno kiki ni kitu ambacho hakiko halisi. Umeelewa? Kiki ni kimvuli ya kitu ambacho sio halisi. Kiki ni kimvuli. Mimi sijafanya kiki, wale watu wamezaminiwa, wako uraiani. Ipi kiki hapo? Wapendwa, niwaambieni hivi, siwezi kutafuta kiki au sifa au kusifiwa kwa ajili ya Amber Rutty, kwa ajili ya Saidi au kwa ajili ya Wema na watu wengine. Mungu niliyemtumikia mara nyingi naambia hivi, kama mimi leo ningetafuta sifa ningemtumia Mohamed Dewji tafuta sifa. Neno la Mungu limeandikwa hivi, ni vizuri kama nini miguu ipelekeo habari njema. Mimi ni mchungaji, wajibu wangu ni kupeleka habari njema. Kitendo cha Saidi Mtopeli na Amber Rutty kutoka mahabusu, hiyo ni habari njema kwao. Mmeelewa vizuri? Kwa hiyo jambo la msingi haya, unajua imani mtu halazimishwi. Moja, sijaenda kuwalazimisha watu katika imani. Nimewapekea habari njema ya kwamba Mungu ni upendo, Mungu anawapenda. Hivyo jambo la msingi, Bwana amenituma ili niweze kuwasaidia. Kwa mimi nimetimiza wajibu wangu kama jinsi Roho Mtakatifu alivyoniagiza. Mmenipata vizuri mpendwa? Kwa jambo la msingi ni kupata habari njema, habari ya kubadilika wao. Sasa hilo pia ni kibali kingine cha Mungu. Mmeelewa vizuri? Kuweza sasa kuachilia nguvu ya kusema nao. Mimi nasema tu, hakina anayetenda ni Mungu aliye hai. Vizuri. Maisha ya wokovu ni maamuzi ya mtu. Umeelewa vizuri? Neno wokovu, Yesu anasema kwamba tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia kifungua nitaingia kwake, mimi na Baba yangu tutafanya makao. Tazama, nasimama mlangoni nabisha, ngongongo, mtu akisikia na kufungua. Wokovu haulazimishwi. Umeelewa vizuri? Warumi 10:9 anasema kwamba hivi, kwa maana ukimkiri Bwana kwa kinywa chako ya kuwa ni Kristo utaokoka. Mmepata vizuri? Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Swala la kumwamini na kuokoka ni jambo la msingi. Korani 3:55 inasema wazi, yoyote anayemwamini Masihi Isa mwana wa Mariamu atawekwa juu ya wale wasiomwamini. Jambo la kumkiri Kristo ni agizo la vitabu vyote kwa dini zote, kwamba Yesu ni nani, lazima watu wamfahamu. Maana Korani hiyo 3:55 inasema wale waliomkufuru na kutokumwamini Masihi Isa mwana Mariamu wataletwa hukumuni. Mimi kwanza kabisa Mungu alinipa kanisa la stendi. Kanisa nini? La stendi, kuombea safari kuzuia za ajali, ambapo nilianza tarehe 28 ya mwezi wa pili 2017, na nimefanikiwa kwa neema ya Mungu kuzuia ajali kwa asilimia 99.9.9. Ushahidi muulizeni shetani atawaambia. Yaani ushahidi tu muulizeni shetani au waulizeni vyombo vya ulinzi na usalama barabarani watawaelezeni. Kwa hiyo nimefanikiwa kudhibiti ajali kwa maombi ambayo ninayofanya kupitia kituo cha stendi Mbezi Luis pale saa 10:30 mpaka saa 1. Aha. Kinachofuata ni kuwatumbua viongozi wa dini ambao walihusika kwa njia moja au nyingine kuendelea kumhukumu huyu binti. Iwa kuna watu wanahukumu watu, wanasema hawafai, hawakustahili melazuri kutendewa hayo waliotendewa, kwamba hawafai, hawakustahili kuondolewa wapi, kuwekewa dhamana viongozi wa dini. Sasa mimi kwa kuwa ndiye mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania, ninajua ninao mafaili ya viongozi mbalimbali wa dini ambayo Mungu alinipa. Nina maono ambayo Mungu alionipa. Kwa jambo la msingi sasa nitaanza kuonyesha machafu yao, tuangalie, je, kati ya hawa watu na hawa watu wapi ambao uko sahihi.